Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu ila yaumiddin. Watazamaji wa Kishki TV, leo tena tunaendelea na somo letu la mirath. Tuliishia katika kuelezea ashabu sudus. Tukasema ashabu sudus wanastahili kupata moja ya sita ya mali itakayoachwa na marehemu ni watu wa aina saba: al-abu, al-ummu, al-jaddu, bintu al-ibni, ukhtu al-abi fa akthar, waladu al-ummi, al-jaddatu au al-jaddat. Kama hawa ndio wanastahili kupata moja ya sita ya mali: baba, mama, babu, mjukuu wa kike, dada wa kwa baba wawili na zaidi, watoto wa kwa mama na bibi, bibi au mabibi kwa upande wa mama, kwa upande wa mama. Tukaelezea kwamba baba anastahili kupata moja ya sita kwa sharti la kutokuwepo watoto wa marehemu au wajukuu wa marehemu. Baba anapata moja ya sita kwa sharti la kutokuwepo anapata moja ya sita kwa kurithi pamoja na far'ul warith. Naam, anapata moja ya sita biwujudi far'il warith, kwa kuwepo watoto wa marehemu au wajukuu wa marehemu. Na fa in kana far'ul warith dhakaran, ikiwa huyo mtoto marehemu ni mwanaume akarithi pamoja na baba, basi baba anapata sudusu fakat, anapata moja ya sita peke yake. Wa in kana untha, ikiwa baba atarithi moja na mtoto marehemu ambaye ni mwanamke au mjukuu wa kike, kama akikosekana huyo binti wa marehemu, baba atapata sudus kama kawaida na atachukua kitakachobaki, wa yaakhudh albaqi ta'siban. Na dalili ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isemayo, wali abawaihi likulli wahidin minhum sudus mimma taraka in kana lahu walad, na wazazi wawili kila mmoja atapata moja ya sita ya mali iliyoachwa na marehemu ikiwa marehemu kaacha mtoto au wajukuu wa marehemu. Tuangalie hali za kurithi baba. Miongoni mwa hali za kurithi baba, kwanza, baba anarithi kwa fungu lake maalum. Baba anarithi kwa fungu lake maalum ambalo ni sudus ma dhukuri alwarith, pamoja na mtoto wa marehemu mwanaume au mjukuu wa kiume wa marehemu anapata sudusu yake. Tuangalie kwa mfano, amekufa mtu akaacha baba, akaacha na ibnu. Baba atapata sudus kwa kurithi moja na ibnu, na ibnu yeye atapata kitakachobaki. Masala ikiwa katika sita, kwa maana baba atapata moja na mtoto wa marehemu atapata tano. Amekufa mtu kaacha abun na ibnu libni. Kwa mfano, amekufa akaacha baba, akaacha na mtoto wa kiume, kwa maana mjukuu wa kiume wa marehemu. Baba atapata sudusu yake na ibnu libnu atapata kitakacho baki. Ama hali ya pili ya kurithi baba, ayajmaa baina alfardhi wa ta'sib, ni kukusanya baina ya fungu lake pamoja na kitakachobaki. Anakusanya fungu lake pamoja na kitakachobaki pia anachukua baba. Wadhalika ma inathi liwarith, ma inathi far'i alwarith, atakaporithi pamoja na watoto wa kike wa marehemu au wajukuu au mjukuu wa kike wa marehemu. Kwa mfano, amekufa mtu akaacha binti, akaacha na baba. Binti atachukua nusu yake, kwani yuko peke yake, hayupo kaka yake, na baba atapata sehemu yake ya sudus kama kawaida, na kitakachobaki pia atachukua baba asaban au baki ta'siban. Mfano mwingine, amekufa mtu akaacha bintu liibni, mjukuu wa kike wa mtoto mwanaume, akaacha na abu. Bintu liibni kwa kuwa yuko peke yake, Hakuna faru alwarith ala minha, hakuna watoto marehemu walio juu yake wala hakuna binti, anapata nusu. Kwa kukamilika masharti yote, baba atapata sudusu yake na atapata na asaba yake, kwa maana atachukua pia na asaba sehemu itakayobaki. Ama hali ya tatu ya kurithi baba, ayaritha bitasibi faqat, ni kurithi asaba peke yake. Ni pale atakaporithi asaba peke yake, wadhalika inda adami alfar'i alwarith dhukuran wa inatha, ni wakati watakapokuwa wamekosekana katika mirathi watoto wa marehemu wanaume au wanawake, au wajukuu wa marehemu wanaume au wanawake. Yani wanapokuwa hawapo, basi anarithi kwa asaba. Fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth, na kama marehemu hana mtoto wala hana mjukuu, basi mama anapata 1/3 ya mali, kwa maana nyingine baba anapata sehemu ya itakayobaki. Na tuangalie katika mifano hii ifuatayo. Amekufa mtu kaacha zaujun, kaacha na abun. Naam, tuendelee, tutakuja kuangalia mifano mingine kwa baadaye. Masharti ya kurithi al-ummu sudus. Tuangalie masharti ya kurithi mama sudus, kwamba mama anapata sudus ya mali iliyoachwa na marehemu kwa masharti mawili. Mama anapata sudus kwa maana 1/6 ya mali iliyoachwa na marehemu kwa masharti mawili. Kwanza, wujud alfar'i alwarith, wawepo watoto wa marehemu au wajukuu wa marehemu, pamoja na jamu min alikhwa, pamoja na idadi ya ndugu wa marehemu. Mama akirithi pamoja na watoto wa marehemu au wajukuu wa marehemu, anapata sudusu ya mali itakayoachwa na marehemu. Au akirithi pamoja na idadi ya ndugu wa marehemu, kadhalika anapata sudusu. Wakadhalika mama anapata sudusu alla takuna almas'alata ihda almas'alataini alumriyataini, yasiwe ni mas'ala ya moja katika mas'ala ya alumriyataini kama ambavyo tulivyoelezea huko nyuma. Na dalili ya kurithi kwake ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isemayo, wal abawaihi likulli wahidin minhum sudus mimma tarak in kana lahu walad, na wazazi wawili kila mmoja atapata 1/6 ya mali iliyoachwa na marehemu ikiwa marehemu ana mtoto au wajukuu. Fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth, na kama hakutakuwa na mtoto warithi ni baba na mama, mama atapata thuluth. Fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. Hapa ndo mahali shahid. Na ikiwa huyo marehemu kaacha ikhwa, ndugu, idadi ya ndugu, basi mama atapata sudus ya mali itakayoachwa na marehemu. Mama naye anazo hali tatu katika mirathi ya kurithi kwake. Hali ya kwanza, antaritha thuluth, anarithi theluthi ya mali kama ambavyo tulivyotangulia kueleza huko nyuma. Antaritha thuluth kama tulivyotangulia kueleza huko nyuma. Na hali ya pili, antaritha thuluth albaqi baada fardhi almawjud min azawjaini, ni kurithi ya theluthi ya kitakachobaki baada ya hawa al-umrataini kuchukua haki zao, sehemu itakayobaki mama anachukua athuluthu albaqi. Kwa mfano, amekufa mtu akaacha zaujun, akaacha na ummu, akaacha na abu. Zauj kwa maana mume atapata nusu, kwa sababu hakuna faru alwarith, hakuna watoto marehemu wala mjukuu, na kitakachobaki mama atachukua theluthi ya kitakachobaki baada ya mume kuchukua nusu yake, na baada ya mama kuchukua theluthi ya kitakachobaki, sehemu itakayobaki atachukua abu. Ama arkanul umriyataini, nguzo zake ni hizi zifuatazo: ni zaujun, ummun, abu, au zaujatun ummu ab. Hizi ndio nguzo za al umriyataini. Kwa mama anaporithi pamoja na hawa umriyataini, basi anachukua thuluthu al-baki. Watazamaji wa Kishki TV, tunaenda katika mapumziko mafupi, tutakuja kuendelea kwa mada yetu tena hii ya kuelezea somo letu hili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu ila yawmiddin. Watazamaji wa Kishki TV, tulikuwa tunaelezea kurithi kwa mama moja ya tatu, kwamba katika moja ya masharti mengine alla takuna almas'ala ihda al-umriyataini, yasiwa mas'ala ni moja katika al-umriyataini. Yakiwa mas'ala hayo, basi mama anapata athuluth albaqi, anapata theluthi ya kitakachobaki baada ya moja katika mume au mke kuchukua haki yake. Na yameitwa masala haya masala al-umriyataini kwa sababu anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu huwa awwal man qada fihima. Umar ndio kwanza kuhukumu kadhia hii ya mama kupata athuluthul baqi lilummi thuluthul baqi, wa wafaqahu jumhuri sahaba, na wakafiki jamhuri au wingi katika masahaba wenzake, wa min ba'dihim, waliokuwa baada yake, pamoja na hao pia al-aimatul arba, pamoja na maimamu wanne wote wakafiki swala hili la mama kupata thuluthul baqi baada ya kurithi mume au mke kuchukua sehemu zao, mafungu yao, sehemu itakayobaki basi mama anachukua thuluthu ya kitakachobaki. Tukatoa mfano kwamba amekufa mtu kaacha zaujun, kaacha na ummu, kaacha na abu. Zauju atapata nusu kwa sababu hakuna faru alwarith wala wajukuu, na mama atapata thuluthul baqi, moja ya tatu ya kitakachobaki baada ya mume kuchukua nusu yake, na sehemu itakayobaki baada ya mama kuchukua theluthi ya kitakachobaki inakuwa baba anachukua sehemu iliyobaki. Na hali ya tatu ya kurithi mama, antaritha sudusu bishartaini, ni kwamba wujudi far'i alwarith au jamu min alikhwa, ni kurithi sudus kwa masharti mawili: uwepo wa faru alwarith, kwa maana watoto marehemu au wajukuu au idadi ya ndugu wa marehemu na maiti. Tuangalie mfano katika hii. Amekufa mtu mathalan akaacha ummu, akaacha na ibnu, mama atapata sudus liwujudi far'i alwarith, kwa kuwepo mtoto wa marehemu anapata moja ya sita, na ibnu atapata albaqi. Mfano mwingine, amefariki mtu akaacha mama na akhwani shaqiqani, na makaka wawili wa kwa baba na mama. Mama atapata sudusu yake na makaka hawa kwa baba na mama watapata kitakachobaki. Kwa nini apate sudusu mama? Wujud aljamu min alikhwa, ni kuwepo idadi ya ndugu wanao ndugu wa nani wa marehemu. Ama sehemu ya tatu, mirath aljaddu sudus, ni kurithi kwa bibi sudus, babu. Ni mirath ya babu kupata sudus. Babu naye anapata sudus kwa masharti yafuatayo: wujud alfar'i alwarith, ni kuwepo watoto wa marehemu, ni uwepo watoto wa marehemu au wajukuu wa marehemu. Na ikiwa mtoto wa marehemu ni mwanaume peke yake, babu anapata sudus peke yake kama ilivyo kwa baba. Na ikiwa mtoto wa marehemu ni mwanamke, basi babu atapata sudus yake na asaba yake. Lakini inapokuwa jamaa baina alfardh wa ta'sib, na wakikosekana watoto au wajukuu, babu anapata asaba. Kama watoto wa marehemu hawapo, wajukuu wa marehemu hawapo na hayupo baba, basi babu anapata asaba kama ambavyo ilivyo kwa baba, naye alikuwa akipata asaba. Babu anachukua huku kama za baba na anapata sehemu itakayobaki ya mali ya marehemu. Fa in wujida al-abu lam yu'ta al-jaddu shay'an, kama atakuwepo baba katika mirathi, babu anakuwa hapati chochote. Tuangalie mfano. Amekufa mtu akaacha babu, jaddu kwa maana albintu na ibnu al-ibnu. Amekufa akaacha babu, mtoto wa kike wa marehemu na mjukuu wa kiume wa mtoto mwanaume wa marehemu. Baba huyu babu atapata sudus, binti atapata nusu yake, yuko peke yake, hakuna kaka yake na si zaidi ya wawili, kwa maana yuko peke yake. Ibnu ibnu atapata kitakachobaki liwujud far'il warith. Babu amepata sudusu yake liwujud fardhul warith, kwa uwepo wa watoto marehemu au wajukuu wa marehemu, na kwa kukosekana kwa baba. Mfano mwingine, tujalie amefariki mtu akaacha jaddun na ibnu. Jaddu atapata sudusu yake kwa kukamilika masharti yote hayo, liujud far'il warith, kwa kuwepo mtoto wa marehemu kwa maana ibnu, na kukosekana kwa nani? Kwa baba. Na ya nne, mirath bintul ibni fa akthar, ni mirathi ya mtoto kwa maana mjukuu wa kike wa mtoto mwanaume mmoja, watu wawili na zaidi, wawili na zaidi, nao wanastahili kupata asudus. Wanapata sudus kwa masharti haya yafuatayo: adamul muasib, wasiwepo makaka zao, wa huwa akhuha, ambaye ni ibnu al-ibnu, wasiwepo makaka zao pamoja. Kama watarithi pamoja na makaka, inakuwa lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, inakuwa lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini. Au ibnu ammiha alladhi bimanzilatiha, au asiwepo mtoto wa ami yake aliye katika daraja lake la huyo mjukuu wa kike wa nani? Wa marehemu. Au asiwepo mjukuu wa kiume yeyote aliye katika daraja lake la chini zaidi kuliko daraja lake. Fa in wujida almuassab, ikiwa atapatikana kaka anayerithi kwa asaba, intaqalat min al-irth bil fardhi ila al-irth bit ta'sib, anahama huyo mtoto wa kike huyu mjukuu wa kike wa marehemu anahama kutoka kurithi katika fungu lake maalumu, wanarithi kwa asaba lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, kwa maana mwanamume anapata mafungu mawili zaidi ya fungu la mwanamke. Sharti la pili la kurithi sudus bintul ibni an takuna ma bintu warithati nisfi fardhan au ma bintul ibni, awe pamoja na binti na mtoto wa kike wa marehemu mmoja anayerithi nusu. Kama mtoto wa kike wa marehemu mmoja hayupo, basi arithi pamoja na mjukuu wa kike mmoja anayerithi nusu. Akirithi pamoja na huyo binti mmoja wa marehemu, mtoto wa kike anapata, huyo bintul ibni anapata sudusu asabatun ma al-ghairi, anapata sudusu asabatun ma al-ghairi. Na dalili ya kurithi kwake huyu binti ibni ni hadith ya Hudhail ibn Shurahbil, ni hadith ya Hudhail ibn Shurahbil qala suila Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu an mirathi al-binti wa bintu al-ibni wa ukhtu. Abu Musa alipoulizwa kuhusu mirathi ya mtoto wa kike wa marehemu na mjukuu wa kike wa marehemu pamoja na dada, akasema huyu Abu Musa, binti apewe nusu na dada apate nusu, lakini bintul ibni hakupata chochote. Wakaenda hawa Shurahbil, Hudhail ibn Shurahbil na Sahal na huyu wakaenda kwa nani? Kwa Ibn Mas'ud, kwenda kuuliza zaidi kutaka fatwa juu ya jambo hili, na akaeleza jinsi ambavyo alivyoeleza huyu Abu Musa.
Na jinsi alivyoeleza huyo Abu Musa na jinsi alivyohukumu katika kuwapa mirathi huyo binti nusu na ukhtu nusu. Lakini Ibn Mas'ud akasema la aqdiyanna fiha biqada'i nabii sallallahu alaihi wasallam, nitahukumu kama alivyohukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema lilbinti nisf wal binti libni sudus, binti atapata nusu na bintu libni atapata sudusu, takmilatu lithuluthain, ambazo kukamilifu nusu na ile sudusu zinafikia thuluthaini, kwa maana theluthi mbili. Fama baqiya fali ukhti shaqiqa, kitakachobaki ndicho atakachochukua huyo dada. Huyu sahaba anasema fa ataina Aba Musa fa akhbarnahu biqauli Ibn Mas'ud, tukaenda kwa Abi Musa tukamweleza kauli Ibn Mas'ud aliyohukumu binti apate nusu, bintul ibni apate sudus. Akasema la tasaluni, msiniulize tena, maadama hadha alkhabaru fikum, maadam habari hii tayari mnayo na hukumu hii mnayo, basi hiyo ndio hukumu ya kufuatwa kuhusu hawa watoto wa kike au wajukuu wa kike wa marehemu kupata sudus. Watazamaji wa Kishki TV, kwa leo tutaishia hapa na tukuja kuelezea kwa ukamilifu au kwa uwazi zaidi katika hawa aulad bintul ibni kustaki kwake kupata moja ya sita. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.